Mambo ambayo tutajifunza leo kutoka upande wangu ni baadhi ya nafaka na faida zake kiafya.
Mm.
Kwa tutazungumzia nafaka kadhaa, tutazizungumzia na faida za hizo nafaka kwenye afya yetu pale unapozitumia.
Mhm. Mhm. Ziko nyingi lakini sisi tutazungumzia baadhi, si ndio?
Ndio.
Karibu sana, tuko tayari sisi kusikiliza. Kama tuna swali tutauliza na tutatoa nafasi pia kwa wasikilizaji wetu waweze ku
Asante sana. Kwa nafaka ya kwanza ambayo nitaizungumzia ni mtama. Wote tunaofahamu mtama na unapatikana katika maeneo yetu na maeneo mbalimbali Tanzania.
Mm. Mm. Kabisa.
Mtama una faida kadhaa.
Mm.
Kwanza kabisa una wingi wa vitamini A, vitamini B pamoja na madini kama vile phosphorus. Kwa phosphorus hii inasaidia sana mwilini, madini yote vitamini A pia na vitamini B. Kwa ukila mtama unayapata kwa wingi sana haya madini.
Mm.
Lakini pia ni chakula kizuri kwa kupambana na udumavu na unyafuzi kwa watoto. Ukiwatengenezea unga wa mtama watoto wakatumia, basi itakusaidia sana kupambana na matatizo udumavu, unyafuzi kwa watoto.
Mhm.
Ndio.
Hivi
Unyafuzi ni aina ya utapiamlo mkali. Yaani utapiamlo utokanao na watoto kukosa virutubishi vinavyohitajika mwilini. Kwa hiyo inapelekea wao kukondeana sana. Na akishakondeana sana maanake sasa kwanza anaanza kupungua uzito. Anazidi kupungua uzito kadri unavyozidi kuchelewa kumlisha kwa wakati na vyakula muhimu kwake, anazidi kupungua uzito. Baadaye tukija tukimpima, tunakuta mtoto ameingia katika kundi la unyafuzi. Sasa kuna unyafuzi wa kadiri na kuna unyafuzi mkali. Sasa ili kuweza kukabiliana na unyafuzi wa aina zote mbili, kwa sababu ule unyafuzi wa kadiri usipotatuliwa unapelekea mtoto kuingia katika hali ya unyafuzi mkali. Sasa unyafuzi mkali maana yake mtoto yupo kwenye hatari asipotibiwa ya kwenda kupoteza maisha yake. Hauna njia mbadala. Unyafuzi mkali ni aidha utatuliwe au ukiuacha unaenda kupelekea upotevu wa maisha kwa mtoto.
mhm.
Lakini ningependa nizungumzie matumizi ya hii, unaweza ukaitumia.
Okay. Sawa. Mm.
Mtama unaweza kuupika kama wali, yani ukaupika. Wakina mama nyumbani wanajua, ukimwambia pika kama wali, na huwa tunafanyaga mapishi darasa, tunafundisha jinsi ya kupika mtama kama vile unavyopika wali.
Mm.
Kwa anaweza akauandaa, akaupika wenyewe bila hata kuusaga kama wali unavyopikwa, lakini anaweza akautengeneza kaunga akaweza kutumia kwenye ugali au kwenye uji wa lishe.
Mhm.
Wakina mama wanaelewa, na baadhi ya kina baba ambao wanashirikiana na wake zao au na kina mama wanaelewa jinsi ya kutengeneza uji wa lishe.
Mhm. Watakuwa wanaelewa. Mm.
Lakini pia sisi wote ni walaji, tukipita huko tunaona kabisa nauza uji wa lishe.
Mm.
Unakuta mara nyingi wanapenda kuweka bidhaa ya mtama. Nafaka hii imekuwa ni muhimu sana kwenye kutengeneza uji wa lishe.
Mm.
Lakini pia unga wake unaweza ukatumia kutengeneza vitafunwa kama vile bagia, keki, mikate. Mtu anaweza akatwa hajajua, lakini faida ya mtama mojawapo ni hiyo. Unaweza kuongeza thamani kwenye bagia zako, ukatumia unga wa mtama kiasi fulani ili kuweza kupata virutubishi hivyo ambavyo tunazungumzia na kufaidika na nafaka katika bidhaa hizi za bagia, keki na mikate na kadhalika. Sio humo tu, hata zingine ambazo zinaokwa huko nyumbani. Lakini pia unaweza kuchomwa ikatumika kama bisi.
Mhm.
Binafsi tulipokuwa watoto kwenye michezo yetu kwa tunachukua mtama tunauchoma, unatengeneza bisi za mtama.
Mm. Sawa sawa kabisa.
Yeah.
Huo ndo
Phosphorus inasaidia vitu vingi mwilini, lakini pia inasaidia kuweka balance nzuri kwenye upatikanaji wa virutubishi vingine vinavyoboresha hata afya ya mifupa na kinga ya mwili.
mm.